Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimeamua kukomalia ishu ya Rais wa TFF Wallace Karia kudai kwamba atashughulika na matundulisu wote wanaoleta utundulisu ndani ya chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF. Sawa, ama shirikisho la soka Tanzania TFF. Sasa CHADEMA ametoa taarifa mbili kwa mpigo wakionyesha kwamba kuwekea msisitizo swala hili. Moja imetolewa na huyu anaitwa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA anaitwa John Mrema, lakini ya pili imetolewa, taarifa ya pili imetolewa na Hemedi Ali, huyu ni mkuu wa idara ya uenezi wa CHADEMA. Nitaanza na hii ya mkurugenzi wa idara ya uenezi CHADEMA. Yeye anasema, taarifa kwa vyombo vya umma. Habari ndugu wanahabari na Watanzania wote, leo ikiwa na maana sasa jana tarehe 2 mwezi wa pili 2019, katika mitandao mbalimbali ya kijamii ipo video iliyozunguka ikimuonyesha Rais wa chama cha soka Tanzania TFF Bwana Wallace Karia akiwa katika mkutano wake wa TFF ameonekana akisema maneno yenye ariri ya hao matundulisu wa kwenye mpira, tuwaache waendelee na utundulisu wao. Narudia, hao matundulisu wa kwenye mpira tuwaache waendelee na utundulisu wao. Maneno yaliyofuata baada ya kuzungumza ubadhirifu wa fedha katika chama cha soka Tanzania. CHADEMA ni taasisi kubwa inayoaminiwa na Watanzania mamilioni waamini wanaojengwa kwa kuweko na viongozi hodari na makini katika utetezi wa haki na ujenzi wa demokrasia nchini. Hivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwanasheria mkuu wa chama chetu. Bwana Karia aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi hutumia jina la Tundu Lissu unaashiria kumchafua Mheshimiwa Tundu Lissu binafsi, lakini pia ni kuikashifu taasisi yenye yetu inayoaminiwa na mamilioni ya Watanzania. Bwana Karia asitugombanishe na wadau wa soka na wanamichezo kwa uongozi wake uliokosa busara na heshima na kumfanya kuwa ni mtu wa hovyo sana kutokea katika uongozi wa soka la Tanzania au katika kama soka limemshinda aje katika ulingo wa siasa, tukutane naye jukwani na si kutumia mwavuli wa TFF. Tunamtaka Bwana Wallace Karia kuomba radhi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na CHADEMA kwa ujumla, kwani kama chama hakihitaji kuingia mgogoro wa aina yoyote na yeyote binafsi na yeye binafsi au chama cha soka TFF. CHADEMA ni waumini wa maendeleo katika soka na michezo kwa ujumla wake, na hata katika sera mbadala za chama tunaelekeza uwekezaji mkubwa na ubadhirifu katika tasnia ya soka na michezo yote. Hivyo rais wa TFF na chama cha soka wadau muhimu, na hatuhitaji kuingia katika mgogoro wote nao, na ni vyema akatekeleza mapema kabla hatua za kisheria na kisiasa hatujaanza kuchukua hatua dhidi yake. Taarifa hii ilitolewa jana hiyo hiyo tarehe 2 mwezi wa pili na Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi wa CHADEMA. Umesikia? Naomba nirudie. Taarifa kwa vyombo vya umma. Habari ndugu wanahabari na Watanzania wote, leo ikiwa na maana sasa jana tarehe 2 mwezi wa pili 2019, katika mitandao mbalimbali ya kijamii ipo video iliyozunguka ikimuonyesha Rais wa chama cha soka Tanzania TFF Bwana Wallace Karia akiwa katika mkutano wake wa TFF ameonekana akisema maneno yenye ariri ya hao matundulisu wa kwenye mpira, tuwaache waendelee na utundulisu wao. Narudia, hao matundulisu wa kwenye mpira tuwaache waendelee na utundulisu wao. Maneno yaliyofuata baada ya kuzungumza ubadhirifu wa fedha katika chama cha soka Tanzania. CHADEMA ni taasisi kubwa inayoaminiwa na Watanzania mamilioni waamini wanaojengwa kwa kuweko na viongozi hodari na makini katika utetezi wa haki na ujenzi wa demokrasia nchini. Hivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwanasheria mkuu wa chama chetu. Bwana Karia aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi hutumia jina la Tundu Lissu unaashiria kumchafua Mheshimiwa Tundu Lissu binafsi, lakini pia ni kuikashifu taasisi yenye Yetu inayoaminiwa na mamilioni ya Watanzania. Bwana Karia asitugombanishe na wadau wa soka na wanamichezo kwa uongozi wake uliokosa busara na heshima na kumfanya kuwa ni mtu wa hovyo sana kutokea katika uongozi wa soka la Tanzania, au katika kama soka limemshinda aje katika ulingo wa siasa, tukutane naye jukwani na si kutumia mwavuli wa TFF. Tunamtaka Bwana Wallace Karia kuomba radhi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na CHADEMA kwa ujumla, kwani kama chama hakihitaji kuingia mgogoro wa aina yoyote na yeyote binafsi na yeye binafsi au chama cha soka TFF. CHADEMA ni waumini wa maendeleo katika soka na michezo kwa ujumla wake, na hata katika sera mbadala za chama tunaelekeza uwekezaji mkubwa na ubadhilifu katika tasnia ya soka na michezo yote. Hivyo rais wa TFF na chama cha soka wadau muhimu, na hatuhitaji kuingia katika mgogoro wote nao, na ni vyema akatekeleza mapema kabla hatua za kisheria na kisiasa hatujaanza kuchukua hatua dhidi yake. Taarifa hii ilitolewa jana hiyo hiyo tarehe 2 mwezi wa pili na Hemedi Ali, mkuu wa idara ya uenezi wa CHADEMA. Baada ya kusikiliza taarifa hiyo iliyotolewa na Hemedi Ali, sasa ni zamu ya kwake John Mrema ambaye naye ametoa taarifa ambayo anaeleza yafuatayo. Katika taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwenda kwa umma, hii ni kichwa cha habari kinachosomeka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, taarifa kwa umma kuhusu kauli ya kufedhehesha iliyotolewa na rais wa TFF. Tumepokea kauli yenye ukakasi mkubwa iliyotolewa na rais wa chama cha mipira ya miguu Tanzania TFF ndugu Karia kuwa atashughulikia wale wote ambao wanaleta utundu Lissu kwenye mpira. Kauli hii inapaswa kutazamwa kwa umakini mkubwa, kwani imebeba ujumbe mahususi kuwa watu wa aina ya Tundu Lissu wanastahili kushughulikiwa kwenye sekta zote. Kwetu sisi kama chama ni kuwa watu aina ya Tundu Lissu na wenye utundu Lissu ni wale wote ambao wenye mtazamo na uwezo wa kuhoji, wanaotaka utawala wa sheria ufuatwe na wanaotaka sheria na katiba ziheshimiwe na kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa sawa mbele ya sheria, na zaidi kila mwenye maoni na mawazo tofauti asikilizwe. Sasa kauli ya Karia inatufanya tujiulize maswali mengi kama vile inawezekana anajua wanaomshughulikia Tundu Lissu na ndiyo maana anataka kuwatumia kuwashughulikia Tundu Lissu walioko kwenye mpira na kadhalika. Kutokana na kauli hii tunatafakari kuchukua hatua zifuatazo kama hataomba radhi. Moja, kusimamisha mahusiano na ushirikiano wote na TFF ikiwamo kuwataka wanachama wetu kutoshiriki matukio yoyote yanayoandaliwa na TFF. Mbili, kususia bidhaa zote zenye nembo au zinazotolewa na TFF zikiwemo jezi za timu za taifa na nyinginezo. Tatu, kuchukua hatua dhidi ya makampuni ambayo yataendelea kushirikiana na TFF ikiwamo hususani bidhaa zao, kwani watakuwa wanaunga mkono taasisi inayoongozwa kwa ubaguzi wa kisiasa. Nne, kuwashawishi wadau wa mpira kokote kusitisha mahusiano na TFF kwani inaendeshwa kisiasa na kibaguzi. Tunamtaka ndugu Karia aombe radhi hadharani na aeleze umma kauli yake inamaanisha nini na kama anaona ni haki kwa Tundu Lissu kupigwa risasi na ndiyo njia sahihi ya kushughulikia changamoto za kwenye mpira. Hii taarifa imetolewa na John Mrema, ni mkurugenzi wa itikadi wa itifaki mawasiliano na mambo ya nje ya CHADEMA, ndiye ambaye ameweza kutoa taarifa hii ikiweza kumkalia kooni rais wa TFF anaitwa Wallace Karia. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.